Get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
Assalamu alaikum, good morning everyone. It is me Habshuu. I hope nyote mko okay kama mimi niko okay. So guys, this video today is new vlog, clean vlog. Nimerudi tena na ni video yangu mpya, Clean with Me. Now I'm in the van with my colleague. We are going to that place, guys. So I will show you how I do my work and if I have a chance, if I have a time, tutaenda town kuonesha na Bath ilivyokuwepo guys. This Bath is British country and so beautiful, and the house is from 18th to 19th century. Like you see, the house is quite old. Bath, they have lots of museum, beautiful food, so much more the expensive mgahawa. You should come to see this city, so beautiful. I hope you enjoy this video.
Morning, time za asubuhi nao time ya kutafuta kula nile natengeza cornflakes.
Please like.
Yeah. Unasikia hao? Wanasema balaa lishaanza, balaa la kurekodi lishaanza. So kama kawaida natengeza chai asubuhi, napika na sausage ya na ile poro la wali. Mchie kula wali nyie? Poro. Jana nimekula wali. Na? Na hapa nafanya sausage kwa watu wote.
Ukawaje?
Eh?
Uko unasinzia njiani.
Nimekula wali, nimesinzia poro. Fish finger, kila mtu atakula kivyake. Tunamaliza. Okay, so tunafanya na fish finger, tunapika. Inabidi ule vitu vyote leo kwa sababu fridge ndio tunalisafisha tuna na hii ginger. Mchie kunywa ginger nyie au mnakunywa matangawizi tu?
Good morning guys, nimekuja kwenye kazi. This is my first job kwenye Bath. The Bath inaitwa Bath area guys. So this is all flat, natakiwa nisafishe. Ina vyumba 7, jiko moja. Vyumba ndo hivi kama unavyoviona, ndo nasafisha, nataka kusafisha, nianze kusafisha vyumba 7, na hili ndo jiko. Oh. Jiko ndo. Hapo nataka nili set up hili sofa. Ha? Liko nyanga nyanga. Basi mmeondoka, lakini kwa nini mmepangua mgwache hivyo hivyo machizi? Oh, jamani. Jamani. Okay. Wacha nianze kusa.
Okay guys, kwa hili sofa limemaliza kwa sasa hivi, kwa sababu ndo mmeona jinsi nilivyolifanya, kulipanga, kulipangusa. La kwangu silifanyi mpaka mwaka mara mbili. So now I have to clean it this side guys.
Safisha humu kote,
Madro ya juu na ya chini, bin, friji, maji yote haya. Hili limeganda, nilitoa nilitie maji ya moto. Yeah. Hili linataka maji ya moto. Kettle, microwave. Wameacha haya madude, ma string, ma strawberry, yote hayo yanaenda kwenye bin. Ya microwave ndo hii hapo. Yeah, wacha nianze kusafisha. Yeah, wacha nianze kusafisha vifriji viwili. Okay guys, see you after 80 hours. Maybe 80 hours or more. Maana vyumba saba sio masahara. Lakini tofauti na Manchester hii na tofauti ya Liverpool. So guys, nitaanza na Hoover kwanza. See you later. Kwa kitambaa na maji. Tele. Okay guys, that's me. Let me start to work. Kitchen and oven. Oven ndo liko hali ile. Yeah. Yep. Mafriji kubwa na dogo. Let's work guys. Time inakwenda. Chafu, chafu, chafu. Okay guys, nimeshamaliza kusafisha vyumba vyangu saba pamoja na jiko. Sasa kazi iliyobakia kupiga mop hii ya corridor and job done. Job imeshamaliza, nenda zangu nyumbani. Sasa hivi ni saa 2 ya usiku guys. Kazi sio rahisi na kazi sio ngumu, lakini alhamdulillah nimeingiza kama paundi 175 kwa sababu jiko 70 na vyumba kila chumba paundi 15. So I'm so happy na alhamdulillah kwa kitu nilichoingiza leo. Kupata siku dogo. So namaliza map hapa, nenda nikapumzike, nimechoka, nilikuwa nimevaa kilemba, sijui nimekitupa wapi, na nimetegesha simu najirekodi, sina kilemba guys, nimebaki na matungo yangu mawili kama mlivyoniona. Mmeniona manispaa guys, lakini pesa ishaingia kwenye akaunti yangu. That's what I'm talking about guys. Okay guys, now nimemaliza kwa hapa leo. So I will see you tomorrow. Nasubiri kazi yangu ya kesho kwa sababu hii ndo imekwisha, imekwisha, imeenda. Okay, kitchen nimeshamaliza kumop and ku clean everywhere like you see this kitchen guys. Yeah, mop tayari na vyumba vyote tayari, vyumba tayari. Nimeshamaliza toilet, nimeshasafisha. Yeah. Nimemaliza. This is the kitchen yetu, na sasa hivi tunapika wali kwenye rice cooker. Hivyo ndio vyombo vyetu. Tumepika mbaazi na mahindi na chai ya tangawizi ya asubuhi guys. Yeah. Tunakata kitunguu, tunasaga kitunguu saumu na tangawizi, tunatia humu kwenye ice cube.
Tunatia hapa, tukitaka kupika inakuwa wepesi kutoa. Kama hii tangawizi nishatia humu, inakuwa kama hivi. Sasa ile kile kitunguu saumu ya tuna samaki, tunakuja na vitu vyetu, kuna mtoriro, chapati, ice. Yeah, guys, nani nyingine? Kuna ice cream pia tunanunua, kuna friji unaweza kuweka kila kitu chako, chips. Yeah, tuna bean pia. Yes. Hivi ndio vitu vyetu, hayo ndio maji.
Nasubiri kazi, namsubiri na mwenzangu tuende dukani, hatuja kutoka nje, tutaenda nje kidogo kutembea na kula muhindi, muhindi fresh. Guys, unakula vitu healthy upate nguvu kufanyia kazi. Let me finish it and then go for a little walk to see the bath.
Guys, umeliona boti lile, tuko kwenye
Boti lile guys, ukitaka ni half an hour for £10 for tourists or for public.
Leo hamna kazi leo. Hamna kazi, kwa hiyo tumeambiwa tufunge mizigo yetu tayari ya kuondoka. Tumeona kuna maduka mawili matatu, kuna Lidl, tutaenda Lidl na huku kuna maduka mengine tutakwenda. Njoo nikuoneshe river yetu, maboti yale pale, na upande huu wazungu wananuka kizunguzungu. That's me guys. Yeah, peace. Don't forget to like this video and to share. Show some love and usisahau kusubscribe my channel.
Guys, hapa kuna kiwanda cha kufundisha watu kushona. Good look guys, cherehani, lot of cherehani. Nafikiri watu wanasoma. Kunaitwa nini hapa guys? This is a bath. Kiwanda cha kushona ya. Yeah. So quiet, wazungu wingi, hakuna watu weusi. Mpaka sasa hivi sisi ndo watu weusi humu ndani. Wow, mimi ningekuwa nakaa hapa, ningekuwa nakuja. Look at that. Yeah, ningekuwa nakaa hapa, ningekuwa nakuja kuchukua. Yeah, kuja kujifundisha kushona. Yeah, guys.
How do you see the hii street ya Bath Street? Quiet. Mimi siwezi kukaa huku nje, nyumba zake umeziona eh? Yeah, huko quiet. Sikae huko hata nipewe pesa yani. Na ambayo benefit inazidi.
Hii ndo shopping center yao.
Kuna maduka mawili matatu, tuna duka moja ili hapa, maduka mengine haya huku.
Oh.
Yeah. Twende tukaingia tuangalie ile. Tumeona tuingie kwenye ile duka la charity, wana vitu vizuri. This is nice. Ukisugua paundi 25, unasugua unapamba ndani kwako vizuri. Guys, me I don't mind kuingia charity nikiona vitu vizuri sometimes unapambia hata meza yangu. Hizi 4 for £12. That's good bargain guys. Hizi chupa napenda kutia udi. Yeah, £7. Hii sufuria £7 na hii nyingine £5. Yeah. Charity ndo hiyo. Hii bread make. Wana hela kupika. Vitu vyake bei yake nzuri. Rice cooker. Wow, this is nice. Rice cooker. 45. Charity here. Tuingie tukaangalie, pengine vitu vyake rahisi. Na hii nguo nzuri, nimpenda. It's very nice. Hizi charity za kiposhi hizi wanauza bei ghali. Nguo hii paundi 70, 85 bei yake. Nice. Mimi ndo napenda kuingia charity kama hizi kwa vitu bei ghali, maana natoka sinunui hata kitu kimoja.
The next day.
Now today na start kufanya kazi humu. 401 room zangu 5.
Kama unavyoziona, I think that I have in one kitchen room ndo iko hivi. Hii ndo room guys, this is the room. Huko nje ndo kuna maduka kadhaa na kuna kama river, kuna mto. Yeah, acha ni start kufanya kazi hapa. Hopefully mpaka saa 5 ya usiku nitakuwa nimeshamaliza. Wezi jiko ndo hili hapa. This is the kitchen. I have to clean the kitchen too. Siku nyingi hakujakaliwa. Look, mabuibui, spider webs. Look, mabuibui tele, dirisha chafu, kochi ulikoche pia kwa kitambaa na maji. Let me start to work. Kitchen and oven. Oven ndo liko hali ile. Yeah. Yep. Mafriji kubwa na dogo. Let's work guys. Time inakwenda. Chafu, chafu, chafu.
Guys, it is Magharibi now, job done.
Yeah.
See, nime clean brand new.
Yeah, tumemaliza vyote. Humu kuna vyumba vitano.
Guys, for vyumba vitano and one kitchen, I think I'm gonna get pay 145. Tayari nishahesabu, sincheze, tayari nimeshahesabu. I'm so proud of myself and I'm so happy. That's what I was looking for. Kwa siku niingize 100, 120 au more. Thank you Allah for keeping me health.
So guys, tumemaliza ku empty the kitchen. Now haya makorokoro ndio tulopata huku. So vitu kama hivi ndio unaruhusiwa, kama unataka kuchukua unachukua. Masufuria haya vyote hivi tumevipata huko, vitu vingine vipya haya, lakini hapa mi hakuna hata kimoja nitachukua, sina hata kimoja nitachukua za kuchukua. Kuna kimwiko yeah, tuna. Kwa hiyo vitu vingine unaweza kutumia mwenyewe hapa yeah. Ukimaliza unaweza kuvitupa, kama watu wenye makontena wapo, wengine wanasafisha humu wanachukua. Mimi nachukua, lakini nachagua vile vipya vipya. Hivi katika nilochukua mimi hamna hapa hata kimoja. Yeah, ambaye nataka kutupa hivi vyote. Yeah, tomato soup and coffee, chumvi, maspicing, hayo madude yote, masahani yote hayo napata bure guys. This kazi ina neema, hii kazi ina neema, hii kazi ina neema, neema, neema unapata. Jana nimepika njegere guys, hizi yeah, na hii pia free imetupwa, hii imetupwa. Mimi natafuta tazama, mimi natafuta mabakuli yake haya, sio au zile nachukua mie eh? Sio zile nachukua mie bakuli. Hebu subiri nikalinganishe, subiri nichukue niende nikaegeshe. Nina haya masufuria mimi nimeshachukua masufuria lakini hayana.
Guys, watu si kama wanapata mavyombo tu, wanapata manguo, makoti, makila kitu, viatu, lakini vitu kama hivyo mtu unaweka chumbani kwako. Kwa hiyo kila mtu chumbani kwake kumejaa makorokoro.
This is my room guys. So let me show you vitu nilichukua mimi. Nimechukua frying pan here. Yeah. Na mbao mbili. Yeah, nimechukua. So nilikuwa nasema labda hii itakuwa hapa. Ah, sio. Na hii sio.
Nilikuwa natafuta hivi mabaki masufuria yake, sijui yako nitayapata wapi wallahi. So hivyo ndio vitu nilopata mimi guys. Yeah, hivi ndio vitu nilopata mimi guys. Vyote ndio hivyo hapo. Unakosha, unaenda kutumia, ni vipya. Mimi nimechagua vipya vipya, unajua tena. Sufuria zote kupikia uji, balfing nini. Na hizi haya madude nayo tele ndani, hii ishatumika, lakini naweza kusendia Afrika au kutumia mimi mwenyewe. Na kuna mwanafunzi kashatoka katupa hii sabuni mpya haijatumika, nimechukua wala siache mwenzangu. Na ukiniona kama he ndo anachukua vitu, nachukua ndio. Kwani tatizo nini? Si mimi natumia. We unajifanya halat, wewe utabaki na uhalati wako, mimi maisha yangu yanaenda. Ya, kuna watu wanachukua wanaenda kuuza Afrika, wanaenda kuwauzia ndugu zetu wa Afrika huko. Wakati huko wanapatikana bure. So subiri nikuoneshe hapa kwenye meza yangu kuna makeup bag yangu hii hapa, na hii vitu vyangu vya kukogea, kuna jeli, mkorogo wangu, mkorogo wa saluni. Ya, huu ndo unanifanya ning'are, na miwani, perfume yangu ya Zahra Cherry Smooth. Ya, natumia stand hii kwa kurekodi guys, na lotion yangu hii hapa, mnakumbuka hii lotion? Naipenda lotion, inanukia sana. Vitu kitana mwanangu alinifanyia kalenda hii hapa, ndo naandika kazi ninazozifanya. Nimeanza tarehe 19 kazi hii. Mwanangu Lama ka make this calendar for me, kwa nachukua. Yeah, and coffee muhimu. This is hot chocolate nimeipata katika madude ninasafisha, lakini ni mpya. Na noodles zangu lonunua, mifuko yangu nitaka kuweka vitu vidogo vidogo, na chupa langu la maji ya moto. Kunywa maji, unakunywa maji kwa time kuanzia saa 1 asubuhi, saa 3, saa 4 kwa siku namaliza hili chupa la maji. Inasaidia pia kukonda. Nimenunua home bag nikitaka 5.99, so cheap. Yebo yebo, shoes bag, that's me guys. Nasubiri nitumiwe kazi nikafanye kazi. Nipo na shati langu la Mickey Mouse, my shati. Teti yangu imejaa ma bleach, lakini sizitupi hizi mpaka nimalize kazi. Kitambaa kiko, kofia from Primark. I'm full Primark, my favorite shop. Support you Primark mpaka mimi nakufa. Yes. Hapa nina kikoba changu cha River Island. My nakipenda hichi kibagi wawa kwa sababu nina mkanda mrefu. Hata kama nina mabegi mengi, nikichukua hichi kikoba kama hivi kinanipendeza guys. River Island bag, napenda River Island bag is madhubuti, it's quality and hizi ndio nguo zangu chafu. Kanga, sina taula jamani, najifutia kanga kinyumbani zaidi. Kikulacho kimuungoni mwako, sijui ndio inavyosema. Jamani, Kiswahili Kizungu sikijui, Kiswahili sikijui. Kikulacho kimuungoni mwako, sijui maana yake nini.
Lakini mi nafikiria kwamba hii maana yake kwamba adui wako yupo karibu na wewe, you around, ambaye anakujua details zako, ndo adui yako, naweza kukuhusudu ikiwa ndugu yako, shoga yako, rafiki.
Sabuni, dawa za kufanyia kazi, za kusafishia, chemical and gloves. Hii spray yangu, ukimaliza kutoka chooni harufu watu hawaelewani, unapuliza tu kama hivi. Unajua ushawahi kutumia spray wewe kwenu Afrika? Ulaya tunatumia spray kama hivi, inanukia vizuri, napenda, inanukia kama nini, mabahari, mavitu ya bahari.
Kazi hapa ishakwisha guys, tumeambiwa tukunje kunje watoto kwa mavyumbani na majikoni, so tunajitayarisha kuondoka kesho shule.
The next day.
Good morning guys, now 1:30 tupo kwenye gari tunaenda zetu Liverpool. Hapa natafuta kitu kimoto nitie tumboni, sijawahi kunywa chai.
So nimekuja hapa kutafuta coffee au cappuccino kwa sababu
Tumetoka haraka haraka. Yeah, nachukua manjano hapa and now I'm going put the sugar in the car and pay and go home. Well,
You right there? Do you need any help?
yeah. No, I'm okay.
Okay.
I just record myself.
Oh, okay.
Right, so I'm gonna pay now. My coffee is here.
Niache bibi kizee, wewe ulifikiri naiba?
Let's go pay.
Ni kofi yangu sijatia sugar, nimetia kwenye mfuko ninakutia kwenye gari.
Haya. Time to go. Coffee yangu hii hapa. And now gari yetu hii hapo. Time to go. Tumekuja kutia just mafuta. And now nenda kwenye gari. Thank you. Okay guys, alhamdulillah tumefika zetu Liverpool na hapa tuko Liverpool hapa kama unavyoona. So video yangu ndio itaishia hapa. Video yangu itaishia hapa. Tutafanya kazi hapa kama 2 weeks, halafu tena tutaenda sehemu nyingine guys. Tuko Liverpool karibu na town ile pale inaitwa Liverpool Leo Street I think kama sijakosea. Yeah, nimerudi tena Leo Street guys. So don't forget to like my video, to share, to subscribe kama bado hujasubscribe, and I appreciate. Asanteni sana mloni support. Namba yangu ya subscribe inaenda juu. I hope one day nitaget namba ninayoitaka 1K guys. I will see you on my next video. Bye. I love you all. Assalamu.